Naam mume wangu.
Njoo mrembo wangu.
Nakuja.
Nikuage mrembo wangu, nataka kwenda kazini. Kumekucha mrembo. Nikahangaikie maisha. Njoo mrembo wangu. Mrembo. Kumekucha mpenzi wangu. Nimekutoa Msanga Ngongere Visiga, nimekuleta Dar es Salaam ule maisha tu mke wangu. Unaona? Sasa hivi umenawiri. Ila kwa kweli. Una lolote la kuniambia mpenzi wangu?
Lolote ninalo mume wangu. Cha kwanza, simu ipeleka kwa fundi. Utabeba hivyo kama kopo mpaka lini? Eh?
Hapa shida ni skrini tu. Shida skrini.
Sasa yani hapo ukionekana unaonekana mtu wa maana ukibeba na hiyo simu.
Skrini yake 150,000.
Haya. Ukipata hiyo hela mume wangu basi tengeneza, maana unanitia aibu. Naishikilia hilo simu lenye aliiti alifanyi chochote.
Usijali, lakini unajua tena maisha ndio hivyo tena, 150,000 yote nikanunue kioo cha simu wenzangu. Tutaishi vipi?
Na kweli.
Tutaishi vipi?
Kingine mume wangu, hebu ongea basi na huyo bosi wako akupe hiyo hela, eh? Mbona anatutesa? Hiyo kazi kazi gani mume wangu usiolipwa mishahara?
Mshahara tunalipwa kama kawaida. Isipokuwa mshahara mwezi huu TRA wamechelewesha.
Mimi naona kama najiona kama nina mkosi. Yaani toka nimeingia mimi hapa sijui ndo maisha. Yaani hata sielewi maisha unaishi mume wangu. Maisha ni magumu. Kila siku dagaa kisamvu, dagaa kisamvu, mimi nimechoka.
Vumilia mpenzi wangu, ndio maisha hayo, utakula vinono tu, vumilia. Kwa sababu kule TRA ninapofanya kazi mimi kule ni operator. Unaona bwana, mambo ya mashine mashine, mambo ya kompyuta kompyuta, mishahara yetu sisi inakujaga nyuma. Unaona bwana? Kwa hiyo vumilia. Na pigwa mwisho wa mwezi tu mshahara donge nono. Na nalipo hela nyingi.
Sawa.
4,800,000.
Hiyo hela ni nyingi sana mume wangu. Yaani tukipata cha kwanza inabidi tukajengelee kaburi la bibi yangu. Maana lilivyokuwa mpaka sasa hivi mwenyewe silijui lilivyo.
Na sio tu kaburi la bibi yako. Tutajenga hata choo cha marehemu babu yako. Umeona? Mke wangu sijali.
Sawa. Ila sasa mume wangu, subiri.
Hela ipo. Sema inachelewa tu kutoka.
Subiri. Kabla hujaondoka hapa, uache chochote kitu. Maana mimi ndo sina hela kabisa. Jana umeacha ile buku, mimi nilipofanya fanya imeisha.
Sikiliza. Unaona kweli? Sasa sikiliza. Twende kukopee. So mke wangu, twende na maisha, twende na hali halisi ilivyo. Mishahara ikitoka tuna problemu, mshahara bado kidogo. TRA kidogo kwambia TRA inachelewesha mishahara kutoa kidogo. Unaona bwana? Twende pale kwa Mangi kukopee pale kwa nani, kwa Muha. Nikukopee mchele kidogo nusu, kidogo unga.
Ya juzi kwanza umelipa ya juzi.
Usije ule wangu ana shida ule. Ule hana kama tatizo, twende mke wangu kukopee.
Mimi naona aibu kila siku mimi tunaenda mimi naye kukopa kila siku. Kila mimi mpaka unajua naona aibu wewe hujui tu.
Pole. Pole sana mke wangu, pole sana. Hebu kaweke zongo tena kukopee mchele.
Naeka tu hapa
Weka mke wangu. Jamani. Aibu hiyo vipi? Mishahara TRA bado haijaanza kuchangamka kutolewa bado mke wangu. Twende nikakukopea, usijali. Ule wangu Muha hana shida na mimi. Nitakopata 2,000,000, yaani hata taabu pale.
Ukipata hela mwisho wa mwezi huu, nunua vitu vya ndani, vyote, mchele, unga, mafuta ya kula na umlipe hela mangi basi.
Ndio maana yake nikipokea tu mshahara naweka stock ndani mpenzi wangu usijali.
Naomba fresh.
Na nitalipa madeni yote. Kwa nilivyokuambia TRA kidogo imechelewa kutulipa mahela, sawa?
Naomba 10,000.
Yupo kijana. Wewe kijana? Upo?
Ah, sikopeshi leo. Ah, leo sikopeshi.
Hapana, hapana. Sio kivyo, wewe wangu bwana. Najua kama unanidai kijana, haina shida ndugu yangu bwana. Usinizalilishe, niko na shemeji yako. Nipe nusu nusu mchele huo kidogo na nini pale kidogo maharage nusu, no problem. Leo nikirudi jioni tunamalizana. Tunamalizana kabisa ndugu yangu, usijali.
Umesikia? Mimi chakula mimi nitakugea. Ila hiyo jioni ikifika, yaani kabla hujafika hapa, mimi nimekuja kwako.
Utamwona shemeji yako anakuja kuleta.
Ah, hilo ndio nilikuwa nataka nikwambia babo. Nikija kule nikikosa hela yangu.
Haipo hiyo, haipo hiyo, haipo hivyo, hiyo haipo hivyo. Wewe nipe tu mchele bwana, acha masiala masiala basi.
Ah, nakwambia kweli.
Sasa unachukua mchele wa Mbeya wa Kilombero? Wa Mbeya.
Mnachagua nini wakati mtoto wewe si umekuja kukopa bwana? Huu hapa. Nyinyi shini na huu.
Tuchukua 2100.
Eh, huu ndo mzuri.
Mke wangu wewe chukua mchele ni mchele tu, wali ni wali.
Kiasi gani?
Mapishi tu. Ukikolea nazo wali ni yani. Tumie nusu nusu.
Nusu.
Tupe nusu.
Ningesema kilo nisingepima.
Tumie nusu.
Sasa mjini unafanya nini?
Mume wangu upokee hiyo hela ya mshahara, umalizane na hizi zako.
Si anapokea leo au?
Yaani usijali. Kule Cheki shaka tayari kule, cheki iko tayari. Nimempigia mkurugenzi wa TRA ameniambia cheki yangu iko tayari. Kwa hiyo wakati wote yule haina shida. Jioni tu leo haina tabu, maisha safi.
Jioni tunacheka.
Ndo maana yake sisi wafanyakazi wa TRA kidogo bwana mishahara inachelewa. Mke wangu nakupenda sana. Sitaki nione kama unalala na njaa mke wangu. Unaona bwana? Tusameheane bwana. Bwana mdogo. Basi kama hivyo ndugu yangu.
Haina shida.
Wote chini jioni sawa? Sawa gete.
Kama nilivyokuambia tu.
Wete chini. Mtoto mzuri wa hivi jamani alale na njaa. Nitafanya kila njia apate kula. Oh, okay, sasa kama nilivyokuambia mke wangu, unaona bwana. La msingi wacha mimi niende kazini, nikahangaika na maisha, utakula utanenepa, utavaa utashiba mpenzi wangu, sawa? Yaani mimi nikishalipwa pesa zangu tu, yani nikipata mshahara wangu tu, nalipa madeni yote.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Tena unipe mimi nikae nazo hela, madeni mimi mwenyewe ndo napita nyumba hadi nyumba kulipa. Sababu mimi ndo najua unakodaiwa wapi.
Basi usijali. Basi wewe nenda kafanye mambo mazuri mazuri, nikute msosi wa nguvu, sawa? Nakuaminia kwenye mapishi, sawa?
Usijali.
Upike, mimi ni Mzalamu napenda wali wa nazi mpenzi wangu, sawa?
Sawa.
Haya mwana, nenda. Usijali. Kapike msosi mpenzi wangu. Mimi naenda kazini, sawa? Okay, no problem. Haki ya Mungu mke nimepata.
Jesus is Lord.
Yaani leo lazima nikaze, maana kila siku nikiingia viwanja tu maisha sio. Kila nikiingia viwanja maisha sio. Leo nakaza, nimetoka kivingine leo. Paka si paka, nyau si nyau. Lazima wacheke watoe hela leo kwa raha zangu. Yes. Yeah. Ila bebe nango. Maana kila nikichekalika mwanamume, kila ikiwa fresh hawacheki. Kila ikiwachekesha hawacheki. Leo wataki wasitaki watacheka tu na watatoa mihela. Yeah. Ila kwa kweli. Maisha. Mwanangu mambo vipi?
Shwari.
Bwana, naona mpo kwa raha zenu au sio? Mwanangu hivi? Bwana mimi ni mfurahishaji, ni mshereheshaji, ni mchekeshaji au sio bwana? Maisha huwa najipa mimi mwenyewe, vibaya kuiba. Chochote ulicho nacho mimi nakufurahisha na kupala duniani au sio wanangu? Ndio mliokuwa mbali njooni wanangu mpate burudani njooni, mliokuwa mbali njooni. Kuna burudani leo Kingwendu live. Habari ndio hiyo. Bwana mimi ndo mtaalamu halisi sketi na blouse. Niko vizuri ndugu zangu. Au sio? Unachokuwa nacho chochote kile unatoa au sio bwana? Kwa sababu sisi tuna familia, usituone hivi tuna familia. Ndo maana yake. Okay. Mwanangu ningeanza kusema kwanza jamani, haja kubwa ni starehe, au sio bwana? Unapokuwa chooni lazima utabasamu huku unaanza maisha kwa raha zako.
Hatukubali sana Kingwendu.
Au sio wanangu?
Sana tu.
Unaona bwana? Chooni kama chooni no problem, bafuni no problem, unaweza kwenda peke yako ukajisuguasugua. Lakini sio chooni, chooni kimya peke yako unaanza maisha.
Wewe Kingwendu, unatumia choo ya shimo?
Sasa si ndio yote maisha ni mradi haja kubwa iende tu.
Ndugu yangu leo unaweza sana.
Sasa wewe unawazimu choo shimo hiyo vipi? Sasa unamaanisha nini? Unaona bwana? Kwa hiyo sasa mimi nawapeni burudani. So mimi ni Mzalamu halisi, sketi na blouse, mzee wa burudani. Nina mijimbo ya Kizalamu no problem.
Au sio?
Au sio wanangu?
Tunakubali sana.
Au sio baba? Chochote mlichokuwa nacho no problem. Kabla sijaanza kazi, hela zenu wote mnatia humu sawa, mihela yenu yote mnaweka humu, au sio wanangu?
Ah, we mzee. Sasa tunakupaje hela kabla hujatoa show?
Ah, si ndio naenda hapa kuwekea hela.
Ah, tupe show tunakupa hela.
Pengine umenogewa sasa utanitia humu hela.
Ninogea vipi mimi sijapata hata show yenyewe?
Onyesha show kidogo basi ndio
Toa show kwanza hapo.
Sio kwanza kidogo.
Sasa mzigo utoke bila kutoa show.
Toa show.
Ah.
Toa show kwanza mwanangu.
Toa show kwanza hapo ndo mzigo utoke.
Au mzee tapeli, huyu Kingwendu kweli au mwongo huyu?
Au tapeli sio mwenyewe.
Toa show kwanza tukuone kama wewe.
Wewe Kingwendu kweli wewe?
Wewe ngoja uone kazi.
Wewe Kingwendu.
Sasa tuone show yenyewe wewe vipi?
Wakidalawa kidalawa.
Ah, wewe sio mwenyewe bwana, mimi show gani?
Basi wote mioto kutoa show nyinyi mnataka.
Kidalawa kidalawa na usikiliza. Toa show inaeleweka unafanya. Sisi wanaume unafanya show kama hiyo. Toa show bwana wewe.
Unapika kutoa show hii mzee mchezo ganga male.
Ganga mara sasa tukuone sasa.
Unataka hela show yenyewe kama hiyo.
Wewe utakuwa jambazi ni nimetumwa wewe.
Anzeni basi kuweka hata bukubuku.
Wewe utakuwa mwizi eh? Toa show.
Okay, no problem. Kwani lazima, kwani lazima.
Kwani tumekuita sisi? Sisi tumekuita hapa. Wewe umekuja mwenyewe. Wewe umekuja mwenyewe.
Basi poa, mnichangie sasa tena ufala.
Ah, toa show.
Wacheni ufala mnichangie sawa. Kigalawa kigalawa. Nilipeleke mtoni. Ukinipata dawa kwako mjamzito sikombe nini. Kigalawa kigalawa. Nilipeleke mtoni. Mapenzi yangu nilipeleke mtoni.
Eh, hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa.
Halo. Karibu.
Asante mzima.
Kisha kukaa utake, hebu nikae mwenyewe kwanza.
Jirani una maneno wewe.
Na sio madogo, ninayo makubwa, yani kuja nayo leo ni makubwa makubwa hasa ya bebeki.
Yapi tena? Mbona unanitisha?
Alo, habari ya TRA.
Au jana mmetusikia tunavyogombana baba mwenye nyumba kuhusu umeme?
Ah, kajirani mimi tena. Unanijuaga kwanza friji bovu. Ningekusikia ningekuamkia asubuhi asubuhi. Kwanza shoga yangu, hebu niambie ukweli, yani hadi mimi unanificha shoga yangu? Utakaa uzeeke mpaka lini? Utakubali kudanganywa mpaka lini? Hebu jiangalie, msichana mzuri, rangi yako ya nzuri, yani sio ya kujichubua, rangi yako natural G. Eh? Unakaa zoba mpaka lini? Wanaume wenye pesa zao wananisumbua wanakutaka. Kila nikikwambia unanichomolea nje, kila nikikwambia unanichomolea nje. Hebu kubali shoga yangu, acha kuwa zuzu.
Na nimeamini. Mama aliniambia nenda mjini huko ukatulie. Na kweli nimetulia. Majirani msiniharibie ndoa. Mimi mume wangu nampenda. Kwanza mume wangu unajua kazi anayofanya? Mume wangu mimi anafanya kazi TRA. Mwezi unaokuja tu anachukua mihela yake. Tena ameniahidi mshahara wake huwa akipokea, tunaenda kujengelea kaburi la bibi yangu. Yaani mimi niache kumfuatilia mume wangu anayesema naweza kufuatilia majirani kunitafutia wanaume wa nje? Sitaki. Ananitosha na ananilizisha.
TRA, TRA. Hivyo utakuwa zoba mpaka lini? Kwa nini usiamke wewe? Ndio ulivyodanganya mume wako afanye kazi TRA.
Ndiyo anafanya kazi TRA, kumbe anafanya kazi wapi na wewe?
Unataka ujue kweli mume wako leo? Unataka kujua kweli mume wako? Acha uzoba, mume wako afanye kazi TRA.
Kuhusu nini?
Mume wako anafanya kazi ya ajabu, kazi ya mbaya. Ndio maana anadaiwa kila kona. Inuka twende ukaone mume wako kazi anafanya. Inuka. Inuka mama, hakuna kukaa. Twende. Twende kabisa ukaone, maana ukiambia mwanamke ni mbishi sana.
Kigarawa kigarawa.
Hapo kidogo nafuu.
Nilipeleka mtoni. Mapenzi yangu mwenyewe. Nina nitie motoni.
Kata sasa niaone sasa.
Garawa kigarawa.
Oi, oi, tunzeni tu anaenda sawa.
Oya,
Mtunzeni.
Kigarawa kigarawa.
Tunzeni jamani.
hapo sawa, hapo hata sisi tumekubali.
Nilipeleke mtoni.
Inabidi sasa
Ya kate, ya kate.
Mapenzi yangu mwenyewe.
10,000 hapo.
utajikatia mwenye 10 na humo kuna zaidi ya 5 utatoa humo utajigaia.
Ya kate, ya kate. Kata, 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 kata. Kata. Kata, kata. Kata.
Wewe kiuno kwa babu.
Kata. Kata bwana vizuri.
Tujaona.
Bwana mbona unaanza wewe mzee.
Bwana niwashukuru sana ndugu zangu.
Bwana hiyo 10,000 hujamaliza show bwana, malizia show. Wa.
Wewe.
Umemwona TRA wako?
Wewe hela za nimetundwa hizo na wewe vipi na zimetundwa hizo.
Dada hajamaliza show hiyo 10,000 yangu hiyo.
Kaka samani.
Nisikilize kwanza. Hii nauli ya kurudi kwetu Msanga, mwandazimu mkubwa yeye. Mnafanya kazi TRA ndio unavyodanganya watu eh.
Yeah.
Sasa mwanamke umekosa.
Unaenda wapi?
Niache mimi kaa hapo.
Unaenda wapi?
TRA gani jamani?
Unaenda wapi?
Wewe.
Kaa TRA wako.
Sasa TRA hapa. Wewe vipi? TRA.